Alright, hujambo popote pale ulipo na karibu tupate kuendeleza pale ambapo tuliachia hapo jana. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Karibu tupate kuendelea kwenye himizo letu hii leo na nashukuru Mungu, wiki ya songa vema. Mungu amezidi kuwa mwaminifu kwetu na amekuwa kimbilio letu. Wakati uliopita tuliweza kujifunza jambo kwenye andiko, tukapata kutambua kwamba of course tumekuwa wiki hii tumekuwa tukiongea kuhusu mtu ambaye umefika mahala ambapo unajiuliza how will this be? Labda kuna mambo kadha wa kadha ambayo umekumbana nayo, kuna hali, kuna ahadi ambayo umepata kutoka kwa neno lake Mwenyezi Mungu, kuna ahadi umepata kutoka kwa labda Mungu amekupa ahadi fulani kupitia kwenye maandiko. Unajiuliza, mimi nimefika hapa na naamini kwamba nitafika mahala fulani. Je, itakuwaje? How will it be kwamba nitafika mahala ambapo natamani kufika? Kwa mfano, wewe ni mtu ambaye unatamani kupata kazi, unatamani kujenga, unatamani urejesho katika ndoa yako, unatamani watoto na kadhalika. Kwa hivyo unajiuliza, how will this be? Nitafikaje pale? Kwa hivyo tumeangazia kwa kirefu kuanzia Jumatatu. Kwa hivyo kama huko pamoja nasi from Monday, please, you're missing a lot. Kwa hivyo hakikisha kwamba habari njema ni kwamba chini ya video hii kuna neno subscribe, chini ya video hii kuna neno subscribe. Ukiklik tu kwa hiyo neno subscribe, alafu click notification bell ambayo iko hapo kando, alafu ende kwa channel ya Victor Mandala MC, Victor Mandala Himizo. Ukitafuta tu hivyo pale moja kwa moja, basi utapata ujumbe wetu. Unapata pale ujumbe wetu, waangalia ile ambayo tuliweka on Monday, alafu kuendelea hivi itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo tumeongea kuhusu mengi tu na tukapata kujua kwamba mojawapo ya njia mojawapo, of course, kesho nitakuwa na run through kwa yule ambaye labda anahitaji tu summary ya ku run through, nitafanya hapo kesho. Lakini kwa leo basi nikumbushe kwamba last time tuliongea kuhusu through having that desire. Kwa tuna hiyo tamanio, unatamani tu Mungu angenitendea, Mungu anifanyie. Basi hapo unajua nikasema kwamba kutamani, because the Bible says that God fulfills the desires of our heart. Unapotamani inavutia huo muujiza, inavutia hiyo breakthrough, inavutia kile ambacho unakihitaji, inakaa kama magnet, inaivuta, alafu ikileta karibu, mambo yanakuwa vindu vichenjanga, right? Naam. Kwa hivyo kwa sasa basi niruhusu nipate kuendelea hii leo, na kabla tuweze kuendelea pale nikumbushe kwamba kwa wewe ambao unajiunga nasi, hakikisha kwamba hujaondoka hapa kabla subscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell ambayo iko hapo chini. Just click your notification bell, copy the link hapa juu and share, na weke comment yako hapa chini, itakuwa vema zaidi. Na kwa yule ambaye ungependa pia tuweze kuendelea pale kwa pamoja katika sehemu ya kusemezana, labda unahitaji la maombi ama una swali ungependa kusemezana nami ama ungependa kuwa baraka kusupport ministry hii, basi unakaribishwa tena zaidi, maana njia ni hiyo moja tu, kupitia kwa simu ambapo ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu 0722 24 39 49. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesubscribe pale, na Bwana wa mbinguni aonaye kwa siri akujibu kwa wazi. Rudia tena nambari ya simu ya kupiga pale, nambari ya simu ya kupiga kwa yule ambaye angependa kupiga ama kutuma support yake, nambari ni 0722 24 39 49, yani 0722 24 39 49 ndio nambari ya simu. Piga pale, tuma WhatsApp call, fanya WhatsApp call, piga, tuma WhatsApp messages na kadhalika, na Mungu akutendee. Na vile vile pia tume mpesa pale, tu support kazi hii ya Bwana izidi kusonga mbele. Naam. Nashukuru. Kwa hivyo niruhusu tusome katika kitabu, of course tunapoendelea pale tuweze kusoma tukimaliza tukiendelea pale John chapter 5 from verse 5 to 9. Yohana 5 kuanzia mstari wa 5 hadi wa 9. Maandiko yanasema vipi? John chapter 5 kwamba kwa kuwa watu wote waliotoka walikuwa wamekwisha kutahiriwa, lakini that is nasoma the wrong one, not Yoshua, ni John, samahani. Kwa hiyo basi nilikuwa nimeshindwa inasema vipi? Samahani pale nilikuwa nimeruka mbele. Naam, John chapter 5 from verse 5. Maandiko yanasemaje? Naam. Anasema kwamba na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38, na Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, na ila wakati napokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Mstari wa 8, Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda nayo. Ilikuwa ni siku ya Sabato siku hiyo. Naam.
Baba, tunakushukuru kwa neno lako. Naomba kwamba Bwana ukapate kunena nasi kwa kuwa wewe ni mwema, pasipo wewe siwezi lolote, hatuwezi lolote. Bwana tuongoze kwa kuwa wewe ni mwema, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Naam, tunaposoma pale ambapo tumesoma pale, mpendwa mtazamaji, ni kwamba huyu ni mtu ambaye alikuwa amegonjeka for 38 good years. Na alikuwa hiyo 38, si ati amegonjeka 38, amekaa kwa pool 38 good years. Na hiyo 38 good years alikuwa anakaa pale, ilikuwa inasemekana kwamba anytime maji yanapotibuliwa, mtu wa kwanza kuingia ndani anafanya nini? Anapokea uponyaji. Na for 38 years, kumaanisha for 38 times maji yametibuliwa, lakini hajaweza kubahatika. Na ukiangalia vizuri, kwa sababu hajaweza kubahatika, akafika mahali ikawa ana uchungu, analia mpaka yani hata Yesu anatokea kule anataka kumsaidia, anamuuliza je, wataka, yani a very direct question. Hiyo ni kama wale learned friends wangesema a leading question. Ni kama unaongoza yule ambaye unamuuliza maswali unataka ajibu kitu fulani. Kwa hivyo that's a leading question, no? Kwa hivyo akawa anamuuliza swali alafu anamwambia no, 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 no. Mimi nimekuwa hapa na kila wakati maji yanapotibuliwa mtu mwingine huingia mbele yangu, sina mtu wa kunirusha kwa maji. Yani akili yake iko tu kwa maji, kwa maji. Yesu alipoangalia hivi akaelewa. Biblia inasema kwamba akijua kuwa amekaa pale muda mrefu, Yesu akamhurumia tu. Rehema za Mungu tu, huruma ya Mungu tu ikamfikia, na akafika mahali akamwambia, fanya hivi, chukua godoro lako na uende. Yani ndio alijibu visivyofaa. Ukisoma pale ambapo tumesoma, alijibu visivyofaa, lakini kwa rehema za Mungu tu akamwambia, maana alisema pale kwamba maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapoinuka mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Verse 8 akaambiwa, Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Yani akasema ai, haidhuru, wewe pona tu. Na akaona, yani akamwelewa tu na akamponya. Ombi langu kwamba na ningependa kusema asubuhi ya leo kwamba tutafika katika hiyo destiny yetu, tutafika kule ambako tutajiuliza how will it be, kupitia kwa rehema zake Mwenyezi Mungu tu. Na ningependa kwamba asubuhi ya leo wacha rehema za Mungu zikapate kuwa juu yako, rehema za Mungu zikapate kuwa juu yangu, tukapate tu hizi rehema za Mungu tu, kwamba Mungu yani si kwamba na deserve, bali amenipatia tu. There are things that we don't deserve in our lives, but God just gives us. Anatupa tu, hivyo tu. May that be our portion this morning. Kwamba unafika mahala ambapo not because you did something that is good, but because God, because of the mercies of God, amekuhurumia tu, amekupa. May that be our portion this day. Kwamba akakupe kile ambacho hata mwenyewe ukiangalia you didn't deserve to get it. Bwana akupe tu. Angalia huyu anaulizwa alafu anasema, unajua, akamwambia simama, chukua godoro lako uende. Inanikumbusha wengine ambao basi kwenye Biblia, wanafunzi wa Yesu walifika mahala ambapo Yesu amewaambia twende ng'ambo ile nyingine. Alipomwambia, iko katika kitabu cha Marko, Mark chapter 4 verse 35 to 40. Soma pale kwa wakati wako. Na wanafika mahali hao wanafunzi wanaambiwa twende ng'ambo ile. Walipoambiwa wakafika katikati, mawimbi yakatokea. Ilipotokea wanaanza wakaenda kwa Yesu na kiburi, wanaongea vibaya. Unajua vibaya aje? Victor aliongea vibaya aje? Naam, sikia vile matamshi yao vile anasema. Wanasema, yani wewe master, mwalimu, haujali kwamba sisi tunaangamia? Yani wewe hauna utu, kwani tunaangamia? Wewe ndio ulituambia tuingie kwa hii boat na ndio hii tuna. Hivyo ndio watu wanafika mahali unaanza kuongelesha kiongozi wako, unaanza kuongelesha sijui nani wako, unaongelesha vibaya. Lakini nikwambie, Mungu amekufikisha pale ambapo amekufikisha, si kwa sababu uliitisha kile uliitisha, lakini kwa rehema zake tu. Unaweza ukajipiga kifua ukadhani wewe. Ni kwa rehema za Mungu tu. Kwa hivyo kile ambacho ningependa kuambia mpendwa msikilizaji na kwa wote ambao unasikiliza na kutazama, please usifike mahali kwa sababu una machungu na kadhalika ukaenda kwa kiongozi wako na kuanza kumuongelesha vibaya, ukaenda kwa pastor wako muongelesha vibaya. Haitakufaidi. Huenda rehema za Mungu hazitafanya kazi wakati huo, huenda. Kwa hivyo please, hawa iliwafanyikia. Kwa hivyo please be very careful. Lakini zaidi ya yote, kile ambacho nahisi kuambia ni kwamba tutafika, tutaachieve, tutafika mahala ambapo unabii unatuelekeza kupitia tu kwa rehema zake Mungu. Rehema hizi kufikie mpendwa msikilizaji na mtazamaji popote pale ulipo. May that mercies of God be upon us. Kwamba vitu ambavyo tunaona hatu deserve, wakati mwingine tunafika mahali twahisi whatever we deserved hatujapata, hatujatendewa haki. Rehema ya Mungu ituonekanie tu. Wale ambao tunafika mahali tunasema oh, kwa maandamano tulipoteza vitu zetu, tuna deserve hivi na hivi, mpaka wengine anaenda kuiba akifikiria kwamba ni haki. Rehema za Mungu zikufikie tu, kwa sababu wakati mwingine kile ambacho unaharibu labda si cha mtu ambaye alikosea. So nafikiri ni rehema za Mungu tu. Mungu atusaidie tu, kwa sababu anaenda kuwakia Yesu, kwani yeye ndiye ameleta mawimbi? Hapana. Lakini ombi langu kwamba rehema za Mungu zikufikie tu popote pale ulipo, rehema za Mungu zitufikie tu. Aturehemu tu Bwana, turehemu.
Bwana, kumbuka rehema zako kwa jina la Yesu Kristo. Tutafika tu kule kupitia kwa rehema zake Mwenyezi Mungu. Amejawa na neema na rehema na neema tele. May that be our portion this day in Jesus name. Amen. Niruhusu basi nifike tu pale na nikawa na tafakari tu, of course kuna mmoja wakati mmoja nitumie tu mfano huu napomalizia. Kuna wakati mmoja nikawa nasafiri na sikujua kile shetani amepanga. Nikawa nasafiri kutoka Ushago na kuja Nairobi, na kumbe na nimebeba ndugu zangu karibu wote, tunakuja hapa mjini, na kufika katikati nikiwa nimekaribia tu hapa katika inaitwa flyover. Ukipita Naivasha there's a place called flyover. Nikikaribia tu hapo kwenye mlima naanzia, nikasikia pa, nashindwa nini, kanyaga brake, mguu inaenda mpaka mwisho. Najiuliza what is happening. Kwenda nikapata kumbe brake. Kwanza sielewi, because bahati nzuri Mungu, si bahati nzuri, Mungu alikuwa amekusudia tu nipate kujifunza kitu fulani. Hapo ilikuwa usiku around saa 2 ikielekea saa 3. So kuna mtu alikuwa anapita tu hapo, na ni pahali ambapo nyumba moja iko hapa, nyingine kule, nyingine kule, so pako sparsely populated. So mtu mmoja akawa anapita tu mlevi, akaona tunang'ang'ana, akasema mnataka fundi? Unajua na mimi kwa sababu najua kwa hekima ya kwangu najua ukiwa kwa wenyewe kama huko unahitaji kwa involve, ndio angalau kama ni mambo ya insecurity mtakuwa secure juu mkono wenyewe. So nikamwambia yes, tunahitaji fundi. Nikapigia fundi wangu na mwelezo, unajua kwa mbali, sasa hizo ni usiku, ananiambia hata saa hizo hana gari. So ni ngori. So kuuliza hivi huyu jamaa akaniambia fundi ako tu kwa hizi nyumba, hizi nyumba ziko hapa nyuma yake. Kaambia muite. Kumuita akakuja akagundua what happened, it has never happened. Hata nilikuja nikauliza fundi wangu, nataka ufanye thorough check up nijue what caused what happened. Do you know hakuwa anajibu. Kisa na maana ni kwa sababu ilikuja tu ikatoka, ikafika mahali akagundua kwamba kuna brake pad moja iliweza kuondoka tu. Nilipoondoka brake fluid ikamwagika, na hivyo basi ndiyo ilifanyika na ikakoseka, brakes zikawa hazipo. Na nikaangalia pale nikatambua, unajua tulikuwa natoka wapi, na nikiangalia vizuri nikagundua kwamba hapa ni Mungu aliturehemu tu, ni kwa rehema zake Mwenyezi Mungu. Kama si Mungu then hatungalikuwa hapo. Kwa hivyo ni Mungu tu. Kwa hivyo wengine kuna vitu pata, kuna milima twavuka, kisa na maana ni kwa rehema tu zake Mungu. Na ningependa kuomba asubuhi ya leo kwamba popote pale ulipo, wacha tumtazamie tu Bwana, rehema zake zifanye kazi ndani mwetu. Tumtazamie tu Mungu tukijua kwamba ni kwa neema tu, ni kwa rehema tu ndipo tuko jinsi tulivyo. Usije ukafika mahali ukajipiga kifua, bali jua tu ni kwa rehema. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Bwana akutende wema na kuonekania kwa hali zote. Mi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Twafika ukingoni na niruhusu tuweze kumalizia pale. Kesho tutakuwa napatana tukimalizia msururu huu ambao tumekuwepo kwa muda. Kwa hivyo popote pale ulipo, tupatane hapo kesho tukiendeleza zaidi. Na nikumbushe kwamba ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo ni vema toe kwa ajili ya kazi ya Mungu, itakuwa vema tena zaidi. Kwa yule ambaye angependa kutoa, bila shaka nambari ya kutumia ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu 0722 24 39 49. 0722 24 39 49. God bless you. I love you all. Na unapoendelea pale usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link hapa juu and share, na weke comment yako hapa chini. Nitakuwa vema tena zaidi. God bless you. I love you all. Subscribe. Na iwapo na swali au maoni ungependa kusemezana nami, usijizuie kupiga simu, kutuma WhatsApp pale ama kunipigia WhatsApp call tuweze kusemezana pale, tuombe kwa pamoja na itakuwa vema zaidi. Nambari ni 0722 24 39 49. God bless you. I love you all. Tuzidi kupata kusemezana zaidi. Hapo kesho tutakuwa naendeleza ambapo itakuwa ni sehemu ya mwisho ya msururu huu. God bless you. Bye bye.